Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama kwa hakika wahudhuria watukufu, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na ihsani yake ameweza kutujalia. Kuna waliojaliwa kufika jana usiku wakakesha na wakajaliwa tena kwa muda huu tena tukawa tunao.
Amin.
Kuna waliojaliwa usiku hawakujaliwa kufika, lakini saa hizi wao wakawa wamejaliwa. Hayo ndio kadari zake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kuna wenzetu ambao wameshaarifiwa na mwenye hadhara hii kufika, lakini nao hawakufika kwa sababu mbalimbali.
Amin.
Kama jana tulikuwa na mkesha, tulikuwa na al-akhi ndugu yangu Sheikh Nasoro, ilikuwa tubwede naye hapa, lakini akabanwa na dadangu hakuweza kuja.
Allah.
Kwa hiyo hii nafasi ni nafasi ya kupata mawaidha, lakini nimeombwa na mzee wetu, shekhe wetu, baba yetu, mlezi wetu Sheikh Amir bin Hemedi kina Shelfumu hao, ameniomba kwamba kabla ya wadhi hujatolewa, tunafikiri kwamba kila tukifanya shughuli zetu hapa, tukifika ule mwisho, yeye ndio anakuwa ndio mwanafamilia mwenye kutoa shukurani, kwa sababu yeye sasa ndio kichwa katika familia hii. Kwa hiyo tumwambie Mwenyezi Mungu amzidishie umri.
Amin.
Na pia tunaomba kwamba akitangulia kuondoka apatikane badala yake.
Amin.
Kwa hiyo tumpe nafasi mzee wetu, ananyudhuru, amekuja kwamba atafanyaje tena, ni mkubwa, asema mkubwa ni jalala.
Allah.
Imebidi afike, lakini ana mambo chungu nzima. Unajua tena wanasema ukikua, ukiambiwa ukubwa kubwa hauliliwi, unakuja wenyewe. Kwa hiyo tumpe nafasi Sheikh Amiri atoe shukurani zake. Baada ya kimaliza, inshallah tutaweza kutoa ruksa, tuangalie kwamba katika wanazuoni leo hapa, kwanza tunashukuru alhamdulillah, Sheikh Yakubu simfikaji sana maeneo haya, lakini kwa mapenzi yake yeye na kijana yake Swalehe, kwa mapenzi yake na ndugu yake mzee Khalifa yamemfanya Sheikh Yakubu apande kuja huku.
Allahumma salli
Na alishatia nia, ametoka kwa mguu kutoka nyumbani aje, lakini kutokana na nia yake Mwenyezi Mungu asema fa inna ma'al usri yusra, akapata kipando akaletwa mpaka hapa.
Allah.
Lakini yote ni kwa ajili ya mapenzi.
Allah.
Kwa inshallah.
Ndugu zangu, mimi si mtu wa mawaidha, ila mimi niliomba nafasi hii kwa udhuru maalum. Kwanza nijieleze, watu wanielewe, ndipo nimalizie jambo langu. Wakati mzee Halifa na familia ya huku Mazinde wanapanga jambo hili, walimpa taarifa tushirikiane, lakini nikawaambia tarehe hiyo 7 na 8 kuna shughuli kadhaa wa kadha.
Allah.
Baada ya hapo tukapatana kwamba turudishe nyuma tarehe 5, ingekuwa Alhamisi shughuli hii ili mpate kupumua. Lakini baada ya hapo tukaona tumezidisha siku na tumepatana baada ya shughuli hii nirudi. Sasa muda unampa mkono nao ugeni kule Malindi leo, taasisi ya Maawa yote iko kule. Na bahati mbaya mwenyekiti wa idara ya elimu kanda ya Lushoto ni mimi. Ugeni ule ni ugeni wangu na ratiba yangu za kukabidhi. Sheikh Salim Zuberi wako kule pamoja na vijana wake.
Na wanaweza kutoka Tanga, maana leo watakuwa kule, watalala kule, kesho watashinda, na sio kesho, hata Jumamosi ijayo watakuwa kule, kulingana na majukumu ya kielimu ya kusomesha watu na kuamiliana na watu katika jambo jema. Sasa nikaona siwezi kujigawa, ni muhimu niende Mazinde nikamalize shughuli ya Mazinde, halafu baada ya shughuli ya Mazinde nije huku nipokee ugeni. Swalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi nimefanya hivyo Jumatano, nimekuja inshallah, nimeshinda hapa. Nilikosea tu kitu kimoja, kufika kwa Sheikh Abdalla, kumsamehe ndugu yangu na Sheikh Yakub. Kwa hivyo sasa hivi niko safarini. Cha muhimu ni kuniombea Mungu ninyi kwa hili ambalo linawapa tabu. Maana yake ukialikwa unapata tabu. Halafu tena wafanyaje? Waharibu muda wako kwa ajili ya kufuata huo mwaliko. Ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kule kuondoka nafsi inakuwa haiwi sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehukumu aabudiwe yeye peke yake. Mwenyezi Mungu amekwisha kusema kwenye aya kwamba mimi niabudiwe peke yangu, lakini na wazazi watendewe wema. Ndio hili salia ni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ndio maana hii familia wakati tunaasisi hili jambo liko Lushoto huko nyumbani, lina takriban kama miaka 30 na ushei. Lakini baada ya kuona familia ya huku, maana ukiwa na wanawake wawili si lazima uwe mwadilifu. Bahati nzuri Sheikh Fumo kazikwa huku, mama kazikwa huko. Salia ni Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Familia ilipoasisi hili jambo, mimi nikawaruhusu jambo la kheri, kwa sababu wabiliwalidaini ihsana. Kwa hiyo kwa ajili ya aya hii basi vyema Lushoto wafanye, Makuyuni wafanye, na hapa napo wafanye, kwa maana ya kwamba wabiliwalidaini ihsana. Ndugu zangu, mimi sitoe mawaidha, shekhe anakuja atakayetoa mawaidha, ila mimi namshukuruni sana.
Amin.
Mwenyezi Mungu awalipe kula la kheri, kwamba Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu.
Amin.
Wa magharibi na yani pande nne za dunia, na wale ambao hatuwajui, kwa sababu kuna wengine wamezikwa ndani ya bahari, kuna wengine wameliwa na simba, lakini kwa vikao hivi vya viongozi wetu hawa, basi Mungu awatie peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi mniombee Mungu, mimi ndio nawaaga, ila msubiri kuondoka kwangu mimi, sio bwana Khalifa na bwana nani yuko hapa, hawa watakuwa watachukua nafasi mpaka shughuli yetu itakapoisha. Kwa hivyo mimi naona nisiendelee nikapoteza muda mrefu. Shida yangu kubwa tu ni kwamba kule kuna jambo mnamo saa 9 ima saa 10. Sasa hivi kuna maonyesho, kuna maulidi ya kina mama, lakini baada ya leo jioni kuna samaa, kesho kuna maulidi ya jumla. Kwa hiyo kwamba ukiwa kiongozi, kiongozi halimi bwana. Kiongozi kazi yake ni kuvutwa. Kwa hiyo nimekuja hivyo, halafu mnielewe hivyo. Mwenyezi Mungu awasahilishie kula raheli, awaongeze umri wenu, na kisha muamiliane na vijana wangu kwa salama na amani. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh Amiri kwa kutupa historia ya kumbukizi zetu hizi. Takribani tumepata leo taarifa kwamba zina chini ya miaka 30 tangia ziasisiwe. Lengo kubwa ni kuwahurumia ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu, mimi nimeagizwa tu na kiongozi ambaye kwamba ilikuwa ni nafasi yake kumalizia jambo letu hili kwa ratiba. Maana mimi na Musa tulishaendesha, tunafikia mahala tunawachia mashehe wenyewe, lakini amepatwa na udhuru kidogo, ameniagiza kwamba nimkaribishe Shekhe Al-Alama, shekhe wetu wa kata ya Mazinde, Shekhe Yakubu, ndiye ambaye kwamba mwenye nafasi ya kuzungumza mawili matatu na kumkaribisha mzungumzaji. Tafadhali mashkura Shekhe Yakubu, karibu uzungumze na Waislamu.
Allah.